Yaani katika suala ambalo sasa hivi bado linaendelea kuwa katika mzozo mkubwa ni baada ya uchambuzi kuweza kufanyika dhidi ya mechi ya Dodoma Jiji pamoja pia na kikosi cha Dar Young African. Bila shaka nafikiri kulikuwa na tukio ambalo mpaka sasa hivi limekuwa kama bado halijawafurahisha wachambuzi na hata pia wadau wengi sana wa soka, ni baada ya kile kilichoweza kuonekana kwa goli ambalo liweza kutengenezwa la Prince Mpumelelo Dube baada ya kuweza kuwekewa mkwaju wa penati ambapo bila shaka kwa Stephane Aziz Ki aliweza kuweka nyavuni. Yaani ni mazingira ambayo pia kwa Ahmed Arajiga ambaye alikuwa ni refa wa mchezo katika kuchezesha hivyo, basi aliweza kudanganyika licha kwamba watu wengi sana wameona kwamba Ahmed Arajiga aliweza kuwabeba klabu ya Yanga, kwa sababu ukijaribu kuangalia movement kabisa ya mchezo, yani golikipa ambaye aliyekuwepo katika lango hakuweza kumchezea rafu wala kumchezea vibaya bwana Prince Mpumelelo Dube, lakini kilichoweza kutokea na kilichoweza kuonekana kabisa, Yanga aliweza kubebwa na mwamuzi Ahmed Arajiga na kuweza kufunika mkwaju wa penati ambao Stephane Aziz Ki aliweza kuandika na kuweka katika nyavu. Bila shaka watu wamekuwa wakilalamika sana, na isitoshe kwamba sio kwa Yanga peke yake, bali pia hata mechi ambayo iliyotokea pia wapinzani Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, kwamba kwa hizi timu kati ya klabu ya Yanga na Simba zimekuwa zikipewa nafasi kubwa sana ama kipaumbele cha kupewa mabao ya penati ambayo yamekuwa yakifanywa na waamuzi. Sasa hili swala ambalo limekuwa bado ni gumzo na ni sakata ambalo sio kwa klabu moja tu, labda pengine imekuwa ikipendelewa, bali pia watu walilaumu hata kwa goli la Simba ambalo lilikuwa ni dakika za jioni, ambalo pia bila shaka wadau wengi sana waliona kwamba haikuwa na wala haikustahili kuweza kuwa penati, bali ilikuwa ni rafu ya mchezo na ilikuwa ni rafu ya kawaida, ambapo pia bila shaka wadau wengi baada ya klabu ya Simba Sport Club alivyokuwa anacheza na ndugu ambao pia bila shaka kwa mpira ilikuwa ni tofauti kabisa na mchezo ambao uliweza kuonekana. JKT aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu sana, ila watu wakaamini kabisa kwamba JKT hakupaswa kupewa mkwaju wa penati, bali ilikuwa ni rafu ya kawaida na haikustahili kuweza kuwa ni penati. Kwa hiyo katika uchambuzi tofauti tofauti, Yanga imekuwa ikisemwa kwa upande wake, lakini pia na klabu ya Simba imekuwa ikisemwa kwa upande wake. Kwa hiyo yote inaonekana na kwa overall kabisa inaonekana kabisa kwamba kwa hizi timu mbili zimekuwa zikitengenezewa mazingira kwa asilimia kubwa za kubebeka. Yani ukweli utazidi kubakia hivyo na acha ukweli uweze kusemwa, lakini katika haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kujionyesha, manake huwa inawadhoofisha timu pinzani. Tukubali tukatae, inapotokea kwamba Yanga anabebwa katika dakika za mwanzoni, manake timu pinzani lazima itakuwa ni dhaifu kisaikolojia na hata katika uchezaji, bali pia the same hata kama inatokea kwa klabu ya Simba, manake pia mchongo unakuwa uko vivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu sana na swala la muhimu sana ni tuzingatie kodi na tuangalie kabisa kwa namna gani ya kuweza kuondoa haya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea katika timu mbili kati ya Simba na Yanga. Cha msingi tukutane kwenye comment, ushauri, maoni na hakuna kubagua, uwe ni mshabiki wa klabu ya Simba ama mshabiki wa Yanga. Kama ni sehemu ya kuongea ukweli, basi teremka na poromoka na ukweli zaidi kwa lengo la kujenga pia soka letu la Kitanzania.